So moyo wa kiongozi unafaa kuwa aje? Moyo wa kiongozi unafaa kuwa aje? Nataka ujue vile uko mahali hapa hivi, Mungu anakuandaa katika leadership. So level yako ni tofauti tofauti, level yako ni tofauti tofauti, jina yako sasa ni tofauti. Wewe ni kiongozi, wewe si sawa na washirika, na ndio maana level yako ya hekima na level ya utakatifu inafaa kuwa zaidi, inafaa kuwa zaidi, sababu mshirika akikufa moyo wa kwanza umeinua mshirika. So lazima uanze kutoa hiyo mawazo ya wewe kuwa mtu wa kawaida, uanze kufikiria kama kiongozi. Moyo ya kiongozi ni moyo ya upendo, ni moyo ya upendo. Ikiwa kiongozi atakuwa na moyo ambayo iko na chuki, basi mahitaji ya watu na maisha ya watu. Sasa kazi ya uongozi ni nzito. If you are not called, you cannot do it. Ni nzito kubeba maisha ya watu, si kitu rahisi. So lazima kiongozi awe na moyo wa upendo na awe tayari kubeba maisha ya watu, si tu maisha ya watu, kubeba aibu ya watu. So viongozi wengi wamekosa kufanya kazi yao ya uongozi vizuri sababu ya kuwa na moyo ambaye si mzuri, moyo ya kipendeleo. So Mungu hapendi hiyo mtu anapokuwa na moyo ya kipendeleo. So kiongozi anapokuwa na moyo ya kipendeleo ya kuangalia nani anatoa sana, ya kuchunguza nani anafanya hivi, anafanya hivi, nani anatoa manono. So kiongozi anapoanza kuwa na kipendeleo, basi haizi jenga maisha ya watu, haizi jenga maisha ya watu. So ukitaka Mungu ainue maisha yako, lazima ujifundishe kuinua wengine. Ukitaka Mungu abariki maisha yako, ujifundishe kubariki wengine. Na hiyo ndio the life of a leader. The life of a leader. The life of a leader. Nataka tuangalie kwa maandiko. Tuangalie maandiko kadha ambayo itaweza kutusaidia. First Timothy, Timotheo wa kwanza. First Timothy, Timotheo wa kwanza 2, tutaanzia mstari wa kwanza mpaka 8. Timotheo wa kwanza 2. Timotheo wa kwanza. We serve a mighty God. Jua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. First Timothy From verse 8. Timotheo wa kwanza 2 kutoka mstari wa 8. Sitaki mtoto awe nyuma, tukatoe nawe pamoja. Tuanze kusoma. Nataka kila mahali wanaume wasali wakiinua. Acha tuanze mstari, sio mstari wa kwanza. Ya, tuanze mstari wa kwanza. Awali ya yote, na si kwamba dua, sala, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nikikurudisha nyuma, kuna wakati tulisoma hii maandiko na sijui ulichukuaje hii maandiko. Sababu Mungu anapokurudisha tena katika neno lake, inamaanisha kuna kitu anataka tujue zaidi. Soma tu polepole. Sura pili sema, kwa ajili ya wafalme na wale wote wenye mamlaka, ili tupate kuishi kwa amani na utulivu katika uchaji wote wa Mungu na utakatifu. Jambo hili ni njema tena linapendeza machoni pa Mungu Mwokozi wetu. Anasema anayetaka watu wote waokolewe na wafikie kuijua kweli. Kwa maana kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, yaani mwanadamu Kristo Yesu. Mstari wa 6 inasema aliyejitoa mwenyewe kuwa fidia kwa ajili ya wanadamu wote. Jambo hili lilishuhudiwa kwa wakati wake ufao. Nami kwa kusudi hili nimewekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli katika Kristo, wala sisemi uongo, mwalimu wa watu wa mataifa katika imani na kweli. Mstari wa 8 anasema hivi: nataka kila mahali wanaume wasali wakiinua mikono mitakatifu pasipo hasira wala kugombana. Na nataka niangalie hiyo ya 9. Nataka tuisome hiyo ya 9, tuone mahali tutafika, maana kuna kitu nataka tujifundishe hapo. Sasa 9 nasema aje? Vivyo vivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu mkononi au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu. Simta Yesu makofi. Kwa nini nimesoma mstari wa 9? Maana hiyo mstari wa 9 imechanganya watu wengi. Mstari wa 9 changanya watu wengi. Changanya watu wengi. So maandiko yanajaribu kutuambia aje? Najaribu kuambia aje kina nini? Najaribu kuambia ni wanawake wasijipambe tu kushika suna hii na hii na hii, mbali hiyo maandiko inasisitiza wakumbuke kuwa na matendo mzuri, wakumbuke kuwa na matendo mzuri. Sababu unapoingia katika leadership, leadership si mavazi tu peke yake. Na unapoenda katika leadership unakuta many people now they are now confused. Watu tu hawafuati tu nje peke yake, wanafuata tu pia chenye kinatoka kutoka kwako.
Unafuata pia zenye inatoka kwako, maana kilicho ndani yako ndio itatoka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. So moyo wa kiongozi ni madhabahu ya maombi. Hiyo ni ufunuo Mungu amenipatia.